Leo nataka tumjue Mungu tunayemtumikia. Mungu tunayemtumikia yeye habembelezi kwamba wewe umwabudu kwamba akubembeleze au wewe usimwabudu aanze kubembeleza. Shetani ndo anatumia ushawishi, shetani anatumia kubembeleza, shetani anatumia vitisho ili aabudiwe. Lakini Mungu wa mbinguni hatokuja kwako kukubembeleza kwamba nenda ukamwombe, nenda ukachukue ufahamu fulani, kasome Biblia. Wewe ni jitihada zako za kujua aliyekuumba ni nani na unabidi ufanye nini kwa ajili yake na ufanye mambo gani ili kujiweka karibu, ili zile baraka alizozipanga basi zianze kukuandama. Lakini njia pekee ya kuingia kwa Mungu sio kwa kwenda kwa kufanya mabaya. Mungu sio shetani kwamba hata ufanye mabaya vipi basi atayafumbia macho, lakini ameshatengeneza njia ya kuwa mwingi wa msamaha na rehema, kwamba unapoingia mbele yake ukatubu kwamba Mungu, nimefanya kosa moja mbili tatu, naomba unisamehe, hapo hapo Mungu anakusamehe. Lakini ila akusamehe, ukiri kuyaacha yale mambo mabaya na uyaache kweli kweli. Watu wengi wa Mungu tunaenda mbele za Mungu kuomba rehema. Watu wengi wa Mungu tunaomba mbele za Mungu kuomba atusikilize, atusamehe, lakini baada ya kuomba hayo hatutimizi lile kusudi na nia yetu ya ndani. Ina maana hatuitengenezi kuifungua na kuondoa kile kibaya tulichomwambia na kumwahidi Mungu kwamba tutakiacha. Maisha yetu hapa duniani, usitegemee hata siku moja Mungu atakuja na kubembeleza, kwa sababu mwisho wa mwisho yeye alichokiandaa ni hukumu na uzima. Na yeye ameshatoa manabii, ameshatoa walimu, ameshatoa wachungaji, kila mahali wako wanahubiri tofauti tofauti. Unachotakiwa wewe ni kuchambua na kuangalia kipi kinanifaa hapa duniani, kwa sababu ndio maana Mungu amesemaje, zijaribuni roho, usiziamini roho, ili ujue kama zinatoka kwa Mungu au kwa Ibilisi. Kwa mimi ninachokuhitaji kukwambia ni kwamba lazima ufuatilie kujua misingi ya baraka na ukaribu wa Mungu, kwa sababu hapa duniani hatutafuti furaha tu ya mwili. Ni kweli sawa utakuwa tajiri, lakini huo utajiri utauacha hapa duniani. Ni kweli sawa utafanikiwa, lakini hayo mafanikio utayaacha hapa duniani. Kwa hiyo kutengeneza na Mungu ni zaidi ya utajiri, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Lakini ukishatengeneza na Mungu, hayo yatakuandama. Ndio maana wakina Suleiman baada ya kutengeneza na Mungu wakaandamwa na hayo mambo. Wakina Daudi baada ya kutengeneza na Mungu wakaandamwa na hayo mambo. Wakina Yusufu, wakina Danieli wakaandamwa na utajiri na mafanikio. Wakina Ibrahimu, wakina Isaac, wakina Yakobo baada ya kutengeneza na Mungu wakaandamwa na hayo mambo. Kwa wewe focus kubwa hapa duniani sio kutafuta pesa. Focus yako kubwa hapa duniani ni kumtafuta Mungu, alafu mambo yote utazidishiwa. Utajiri utazidishiwa, kibali utazidishiwa, mafanikio utazidishiwa, na kila unachokihitaji hapa duniani utakipata kirahisi, kwa sababu Mungu amesema baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Unachotakiwa wewe sio kuumiza kichwa kwamba nitamkiwe baraka. Hapana. Unachotakiwa wewe kuhangaika nacho ni kutengeneza mazingira ya baraka, kuacha mbaya njia zisizo mbaya, kuacha njia ambazo ni mbaya, kujiweka karibu na Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Alafu mengine yote, kibali, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, kuwa bilionea, kuwa mtu aliyefanikiwa hapa duniani, utapata kirahisi sana. Watu wengi tunataka tutumie shortcut kwenye utukufu wa Mungu, tutumie shortcut katika kuteka baraka za Mungu. Lakini hata utumie shortcut vipi bila kuacha mabaya, yani utaathirika sana tu, utaumia tu, utahangaika tu. Leo utahisi umepona, lakini kesho mashambulizi yatakuja. Ndio maana watu wengi wa Mungu kila siku sisi hatuishi kuumwa, kila siku sisi hatuishi kushambuliwa na mabaya, kila siku hatuishi kuandamwa na mikosi, kwa sababu unapoingia kwenye upande wa Mungu umetengeneza agano na Mungu, na ili agano la Mungu liwe la amani kwako, lazima uache mambo yanayomchukiza Mungu. Tofauti na hapo, kila siku utahisi unaonewa, kila siku utahisi maisha hayajaumbika wewe uwe na furaha. Kila siku utahisi mikosi na kuandama, lakini kwa sababu umetengeneza agano na Mungu, lakini la utapeli, la uongo uongo, ambalo haliendi kwenye misingi ya kimungu.
Nataka watu wa Mungu tufikie hatua kwenye maisha, tusikubali kukosa baraka za Mungu, tusikubali kushindwa kumwamini Mungu, tusikubali kushindwa kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Maisha yetu yote Mungu ni namba moja, halafu mengine ni baadaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.